Kilichomshinda yeye ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani angeweza kufanya uamuzi, asingeweza kufanya uamuzi ambayo alikuwa ameufanya. Lakini kwamba ilituzuia kwenda kuwasilisha fomu zetu hizi zilizojazwa kwa usahihi na utaratibu wote wa chama. Nafurahi kwamba sasa mahakama imeagiza fomu hizi tutazipeleka, na sisi tutazipeleka immediately. Hata sasa hivi tu baada ya katibu wangu wa chama kukamilisha mawasiliano na tume, fomu hizi zitaenda leo tume leo leo bila kuchelewa, na kuhakikisha kwamba kazi hii imekamilika. Na ninalotaka kusema kwamba taasisi zetu hizi za umma, zisitumike kisiasa, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria. Uchaguzi huu unahoji uhalali wa Mpina, lakini hauhoji uhalali wa mgombea wa CCM ambaye alipatikana hata bila mkutano mkuu. Wewe hilo hauoni kama ni hoja? Mgombea ambaye alipatikana hata bila ajenda ya uchaguzi kwenye kikao hicho, wewe unaona hilo sio issue. Mgombea ambaye hakujaza hata fomu ya kugombea urais, wewe unaona kwamba hiyo sio issue. Mgombea ambaye hakutimiza hata matakwa ya katiba na ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, lakini msajili wa vyama yeye hakuona hilo, aliona tatizo ni Mpina. Sasa mimi ninachosema wagombea wenzangu wa nafasi ya urais, tusikimbizane na haya mambo ya mapingamizi, tusikimbizane na mambo haya ya kuzuiliana kurudisha fomu. Wacha tuteuliwe, tuingie kwenye ballot paper. Ndio. Wananchi wataamua. Huwezi kuwa mgombea halafu unaogopa kushindwa. Wewe hauna sababu yoyote ya kutafuta ahueni kupitia mahakama au kupitia tume au kupitia msajili. Mimi siombi ahueni yoyote ile, nataka tu nitendewe haki. Kama Mpina nimechukua fomu, nitendewe haki. Sihitaji kupendewa ni mimi kwamba niliteuliwa.